Bila shaka ni ndani ya Kenado Media na karibu kwa taarifa. Langu jina ni Ken. Diamond Platnumz au kipenda nguli wa mziki wa Bongo hatimaye ameamua kuweka bayana lile suala la kuwa kimapenzi na binti Zuhura. Binti Zuhura bila shaka wengi mnamfahamu kama Zuchu ambaye ni msanii wake Diamond pale Wasafi Studios. Hapo jana Diamond alitaka birika liamke na chai baada ya kuzungumzia uhusiano wake na Zuchu. Hebu itazame video hii na baadaye nitakuwa nikirejea rejea. Hebu kawaeleze watu jinsi mlivyopatana na Zuchu mara ya kwanza.
Nashukuru nyinyi wote ambao umejaa hapa. Mimi bila shaka mnanifahamu kama Simba, Diamond, na majina yote hiyo. Najua wengi mnajiuliza Zuchu ni mpenzi wake Diamond ama ni mtu na bosi wake. Wacha niwaambie, sijaisema na leo nitawaambia. Huyu msichana mnayeona huyu Zuchu, kabla aingie Wasafi, ilikuwa kama miaka 5 nyuma. Kipindi kile alikuwepo bado yuko kwenye shule. Kuna wakati nilikuwa naishi pale Tandale. Kando ya Tandale hapo, kando ya hizo nyumba kuna forest, kuna kichaka. Sasa unajua sisi, mimi sikuwa tajiri.
Niambie watu jinsi tulivyokuwa tunaenda haja kwa kichaka ama niache tu?
Wewe waambie, hamna haja ya kuficha.
Masuala ya haja tulikuwa tunaenda kwenye kichaka. True story. Sasa Zuchu, nilikuwa naenda najisikia kwenda haja, naelekea pale kichakani. Mimi ndio huyo nikafika pale kwenye kichaka, nikashughulika kuangalia kando yangu, nikamwona binti mmoja mrembo pia, kumbe alikuwa amekuja kushiriki hilo swala tu. Sasa wakati unajua tuliongea naye, nikampenda, akaniambia pia amenipenda. Mimi nikaona anaongea, akiongea naona ana sauti nzuri, nikamwambia mimi ndio Diamond Platnumz. Hivi karibuni nitaanzisha kituo cha Wasafi, nitakuwa na sign wasanii. Nikamwambia hata kuna mmoja anaitwa Harmonize, kuna mwingine anaitwa Rayvanny, napanga kwa sign. Naye nikamwambia nataka kwanza nijibambe na hawa wengine, ila yeye nitakuja kumtambulisha baada ya miaka 5. Na hivyo ndivyo tulipatana na huyu binti. Anadhani mmefahamu, ila yeye amekuwa ni wangu, lakini leo ndio nimeamua kuambia ukweli kwamba huyu binti ni binti wangu, ama si, ama niwaambie nisiwaambie?
Waambie tu, waambie ukweli, waambie ukweli.
Ya, Zuchu ni mrembo wangu, na nisiwahi pata mtu anamkatia. Na nisiwahi pata mtu anasema oh mara Zuchu. Na yeye Zuchu mahali ulipo nisije nikakusikia kusema mara wewe sijui uko single sijui nini nini.
Kenado Media, home of entertainment.